Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunajibu swali, matumizi ya dawa za kulevya yamesababisha madhara mengi barani Afrika. Thibitisha kwa kurejelea hadithi ya Mkubwa. Kwa hivyo ukiulizwa swali kama hili, unapaswa kuandika hoja zinazoonyesha madhara ya matumizi ya dawa za kulevya katika hadithi ya Mkubwa. Uzungumzii chochote kuhusu bara Afrika, jikite tu katika hadithi fupi hii ya Mkubwa. Madhara ni jambo lenye kuleta maangamizi au uharibifu. Kwa hivyo unaonyesha namna gani matumizi ya dawa za kulevya yanaleta maangamizi au uharibifu katika hadithi hii fupi ya Mkubwa. Kwanza kuna kulaliana vichochoroni. Vijana wanaotumia unga walikuwa wamelaliana kwenye vichochoro jinsi Mkubwa alivyowaona akienda kununua wale pweza. Pili ni huzorotesha maadili. Mkubwa anapokutana na vijana mateja wanamwita makande na mavi ya bata. Tatu, kuna vitisho. Mkubwa anapowaangalia vijana wanaotumia dawa za kulevya, mmoja wao anamtisha kuwa angemtoa chango. Kuna kutiririkwa udeda. Mkubwa anamkuta kijana mmoja akitumia dawa za kulevya huku akitokwa na udeda. Tano, hudhuru akili ya mtumiaji. Kijana mmoja mla unga anamlaumu Mkubwa kwa kumkatishia stimu anapomgusa akiendelea kutumia unga. Kwa hivyo anasema alikuwa akikata boda kuelekea kwa Baba Obama kabla amtimbulie starehe zake na kumlaumu kwa kumvunjia safari yake aliyokuwa karibu kufika. Pia ni chombo cha utajiri. Mkubwa anafahamishwa na kijana aliyekutana naye kuwa uuzaji wa dawa za kulevya ulikuwa umesababisha viongozi kuwa matajiri, hali inayomchochea Mkubwa kuwa kiongozi ili naye atajirike kwa njia hii. Na hali hii inaleta athari kwa vijana hao ambao wanatumia dawa hizo, sababu wanazitumia kwa wingi hivi kwamba wanaweza kumpa utajiri mkubwa. Husababisha vijana kusinzia mchana kweupe. Nane, hudhuru afya ya wanaozitumia, yaani kukausha midomo na kuwafanya kukosa nguvu. Tisa, husababisha wizi. Mkubwa anasema kuwa ukisinzia kidogo utakuta kuwa vijana mateja wameshaondoka na kitu, na tunaona kuwa wengine hukaa njiani kwa lengo la kuwaibia watu. Na ni chanzo cha fujo. Vijana mateja huzua fujo wakitumia visu na bisibisi. Pia dawa hizi za kulevya husababisha madhara ya kufungwa. Kuna vijana mahabusu wengi kwenye rumande sababu ya kupatikana wakibwia unga, yaani wakitumia dawa za kulevya. Na mwisho husababisha kifo. Mkumbukwa anamfahamisha Mkubwa kuwa vijana wengi walikuwa wamekufa kutokana na uuzaji wake wa dawa za kulevya. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.